Mbona sikuelewi?
Hivi.
Mimi nikajua kwa sababu nimeondoka muda mrefu utakuwa umenimisi, lakini nakuja kukutana na hali tofauti.
Mimi nahisi siko sawa tu, labda kutokana na pombe nyingi.
Pombe. Hapa sasa ndo naanza kuamini ile ndoto. Yaani vile nilivyoviota na ndivyo nilivyokuja kukutana navyo huko. Unanichiti? Yaani mimi naongea na wewe unanipa mgongo.
Nahisi na jini mahaba.
Unasemaje? Hivi nimesikia hicho unachokiongea hapo? Rudia.
Na jini mahaba.
Je, ni kweli wewe ni jini au ni ndoto za mchana? Je, ni kweli wewe ni mahaba, mahaba moyoni mwangu? Je, ni kweli umeniteka, teka nafsi yangu mahaba,
Antoni, Antoni.
kivuli chako kwenye mwanga kina isiyoelezeka.
Ina maana ni jini mwingine? Sitaki kuamini kwamba hii ni ndoto.
Hakuna binadamu anayeweza kukumbuka ndoto. Kila ndoto mwanadamu anayekumbuka, kumbuka ni uhalisia. Mimi ni yule yule, japokuwa nimekuja na sura nyingine.
Nitaaminije kwamba hii si ndoto?
Mara ya kwanza ulivyoniota ulikuwa peke yako. Leo umeniota upo na mke wako. Bado uamini kuwa ni uhalisia?
Leo unataka nini kwangu?
Mimi ni mke wako kwenye ulimwengu wa kiroho, ila nimekuja nataka haki yangu.
Hapana, haiwezekani. Kwa sasa sina uwezo wa kusimamisha.
Ina maana umesahau kuwa nilikwambia kuwa ukiniingilia hautaweza kutembea na binadamu tena.
Nisamehe mimi baby, ila mimi nimekwama. Samahani mimi baby, naomba unipende, nitulize hamu. Oh baby, mpendwa ndio, tutaonana baadaye, mpenzi ndio.
Ina maana unataka tufanye matendo kwa bafuni?
Haya, nataka unifanyie bila kujali nini jibu.
Umenitua mzigo mzito, roho yangu ina imani nawe. Kila siku nawe ni baraka, wewe nguzo yangu hai. Machozi ya damu ulifuta maishani mwangu, nuru ulileta. Zawadi.
Leo ni weekend Anthony. Unaelekea wapi?
Sijaelewa dhumuni la swali lako.
Usichoke hapo ni mimi labda.
Hivi wewe unataka mimi haja zangu akatimize nani? Usiku kucha umeniacha mimi nikiwa derema.
Hivi na maana kwenye akili yako huwezi kuwaza kitu kingine zaidi ya ngono?
Kumbuka hichi ninachokidai ni haki yangu. Sawa? Yaani mimi nataka uichape, uidunde na mpaka itoe vumbi.
Sawa, nimekuelewa, lakini kuna sehemu inabidi niwahi.
Yaani kiukweli tu siwezi kukuruhusu kwa sababu wewe ndio umenizoesha haya mambo. Asubuhi na usiku pia.
Ndio ninachokitaka, sio?
Upofu wa moyo wangu ulinifanya nikuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli, nilikuamini bila mashaka.
Malik, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na nadhani huu ndio mwisho wangu sasa. Siwezi kuendelea kumulika hili jambo kwenye moyo wangu. Nakupenda sana Malik. Nimekuwa nikiliweka hili jambo kwa muda mrefu, lakini limezidi kuniumiza na kutesa hisia zangu. Nadhani sasa ni wakati sahihi wa kukabidhi moyo wangu uweze kuumiliki Malik. Nakupenda sana
Moyo wako una thamani kubwa sana kwenye maisha yako, na ni dhambi kumkabidhi mtu ambaye haendani na hiyo thamani. Mimi si mtu sahihi kwako Silvia.
Malik. Tazama macho yangu, hivi huoni ni jinsi gani ninavyokupenda?
Kwa mara ya kwanza nimefanikiwa kuona uzuri wa macho yako. Hongera, una macho mazuri sana.
Asante,
Hivi ni kweli unanipenda?
nakupenda sana Malik.
Uko tayari kulala na mimi usiku wa leo?
Melissa, naomba uniambie, ulipotoka hapa na kuniaga kwamba unaenda kwa mama yako, ni wapi ulienda?
Mimi nilienda kwa mama na hakuna sehemu nyingine niloenda.
Naomba uniambie ukweli kabla sijakufanya kitu kibaya.
Ukweli gani sasa? Ukweli utabaki kuwa ule ule. Mimi nilienda kwa mama.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Siku zote tusipofanya mapenzi kwa muda mrefu, simu zako huwa zinazidi kuwa ndogo, lakini mara hii ni tofauti. Naomba uniambie ukweli, umenisaliti.
Mimi sijakusaliti.
Nitasema kweli.
Naomba uniambie ukweli.
Kweli mimi nimekuchiti.
Kiukweli Malik, hauna kasoro yoyote ile kwenye mwili wako, na mwanamke yoyote ukimwambia jambo hili atakuwa na shauku kubwa sana. Na kwangu mimi pia siwezi kudhulumu mwili wangu wala nafsi yangu kwa kukataa jambo lako, kwa sababu niko vibaya sana kihisia.
Macho yako yanaonyesha hilo.
Ni kweli sijafanya mapenzi muda mrefu sana.
Kama ukinipatia nafasi ya kuwa na wewe usiku wa leo, na kuahidi kama utakuja kujutia katika maisha yako.
Malik, sihitaji tu kukupenda wewe kimwili, bali nahitaji tupendane kihisia. Uwe karibu na mimi siku zote.
Hata kama mtu akupendi, ukiwa makini unaweza kumfanya akupende. Silvia, nakupa nafasi ya kupandikiza mbegu ya upendo katika moyo wangu.
Ni nani aliyekupa idhini ya kurejesha nguvu za kiungu?
Hakuna aliyenipa idhini, sultani wangu.
Nidhamu yako imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Nilikutuma kuharibu na sio kutengeneza.
Ulinifundisha hekima, sultani wangu, ila nilifanya vile kwa sababu yule mwanamke alikuwa ameharibika. Ndio maana nilimpa uwezo, kwa sababu nilijua hata enjoy.
Macho yako hayajaniongopea. Nikutakie kazi njema.
Siri nyingi zipo, nyingi dunia, lakini hii imekuja kuwafungulia jini mahaba, jini mahaba. Jini.